Reverend Gentille. Hapana mchezo na Gentille. Ninamwambia nyi wote muheshimie Gentille kabisa. Iko kilo kuzidi hata wanaume 10, wanaume 10. Wanaume 10 ni mwanamke mwenye kuwa kilo kuliko hata wanaume 10. Kweli niwaambie. Ninajua sababu ya kusema. Alikuwa anafika hivi, ananiambia maneno, nasikia ugonjwa. Saa yenyewe kwa ananiambia nasikia ugonjwa unaenda. Ugonjwa unaenda. Iko kama mwenye kwa ananicheka na iko ananikaza na iko ananiambia hao. Kama unagonjwa, kama unakufa, kama unafanya hivi, unadhani kutakuwa nini? Unadhani kutakuwa nini? Unadhani mbingu zitafanya nini? Unadhani ninakulegea ile kusema ninakufa, ile kusema nasikia ndio, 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 ndio. Ah,
Amen.
semeni amen.
Hallelujah.
Ubarikiwe sana. Na hilo kanisa niliwaambia nini? Ni watu waliotolewa katika makabila na lugha na jamaa na nchi na nafasi na watoke kule waje kwa Mungu Baba kujenga kanisa la Bwana. Yes, semeni amen. Kwa hiyo mwache niwaambie wapendwa, nikiingilia jambo la kwanza tu, ikiwa kanisa la Bwana linatafuta ukabila, ikiwa ukabila unapatikana ndani ya kanisa la Bwana, kanisa linaharibika. Maana yake ni watu waliotolewa katika ukabila. Hawafananake wanyajishi wa asili tena wa. Na mtu mmoja aliniambia, asa wanyajishi wanakuwaka wasemaji sana, wasemaji. Wasemaji wa ajabu. Tena kitu cha pili, wanajisikiaka ni wao ibiremwa, ibiremwa.
Ibiremwa.
Abandi bose.
Abandi si ibiremwa.
Abandi si ibiremwa, ni kibindi bintu. Lakini mnisamehe, ni neno tu watu walisema hivyo. Si ni kweli?
Yes.
Eske banyabishi walisemaka vile? Balienda shauri baseme vile?
Hapana.
Watu wanawekaka wengine hako madosi. Lakini hata hivyo, lakini hata hivyo, labda waliwaangalia ngwa makuta. Unajua sema unawayua. Aseme unawayubiwi. Kenya la kufanyia ni hii mwezi huu, mwaka huu tena niwepo hapa katika hili kanisa. Ninasema asante kwa Mungu na jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Bwana apewe sifa. Tuinulie Bwana sifa zake. Tupige makofi ya sifa.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Mbele ya kulisoma neno, ningali katika mstari wa kushukuru. Nitashukuru kwa nguvu zote tena sana, na kipindi hiki kitachukua muda kwa sababu nina sababu ya kumshukuru Bwana. Semeni amen. Kama vile mchungaji alivyosema, tangu mnakumbuka kwamba mwaka jana mwezi wa 10 kama huu nilikuwepo tena hapa. Ingawa labda tarehe si sasa, tarehe imekwisha kupita. Ninakumbuka ilikuwa kama tarehe 5, ulikuwa mwezi wa kenda kama tarehe 22 mpaka kufika kwa tarehe 5 nilikuwa niko hapa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kuwepo hapa tena ni safari ya kihistoria. Sababu ikiwa mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa hapa, nilifurahi, nilifanya kazi ya Mungu kama alivyotaka, na tulifurahi pamoja na tulibarikiwa pamoja. Na sasa ikiwa Mungu tena anafungua mlango ile ile tarehe, ule ule mwezi, ni mapenzi ya Bwana. Tena ni vizuri, tena vya kupendeza. Bwana asifiwe. Ni vizuri tena vya kupendeza. Niseme kwamba ni safari ya kihistoria, sababu katika miaka miwili inayofuatana, mwezi ule ule, tarehe ile ile, kuwepo katika lile kanisa, kuwepo shambani mwa Mungu, si mapenzi ya mtu. Kwa maana mara nyingi watu hualika watu, lakini mkumbuke kwamba Hamkunialika kuja hapa, lakini Mungu wa mbinguni alitayarisha pamoja na watu wake, niseme hivyo. Nilikuwa naitwa kwa kanisa lingine, lakini pia wapendwa, niwaambie kwamba ni lile lile kanisa ambao nilikuwa nakuja kwalo Githurai, ndilo kanisa ambalo tena nilialikwa kwalo na nikaja tena. Tena nilishangaa sana, maneno yalikuwa ni yale yale, mkutano ulikuwa wa vijana pia, mpaka vile mchungaji pamoja na wengine watumishi walihitaji nije kuwasalimu hapa leo. Mwezi ule ule, mwaka kama vile mwaka wa pili unaofuatana, safari ya kihistoria, mpango wa Bwana. Ninasema asante na jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Na msifu Mungu sana kwa kupatikana Nairobi kwa hizi tarehe. Nirudi kwamba ni safari ya kihistoria na ya kuwekwa katika kumbukumbu. Mimi katika moyo wangu navipatia heshima kubwa sana, kwa sababu mtu anaweza kashike kuwa ni kawaida. Kawaida. Ni kawaida tena amekuja, ni kawaida tena amepatikana, lakini si. Nimeona kwamba ni Mungu, ni mpango wa Mungu. Kwa ajili ya hiyo nitawatakia kuheshimia. Si kama mtatazama kama bayumbe, baombaji, bahubiri banazoea kuzunguka zunguka. Hapana hivyo, muheshimu. Huu muda ni Mungu anayeutoa. Bwana asifiwe. Mambo yetu yanaharibikiaka katika jambo la kufanya vitu kama vile zoezi. Kufanya vitu kama vile zoezi, hapana. Niseme kwamba nikianzia kwa jambo lingine mchungaji alisema, tangu mwaka jana tulipoachana hapa, mambo mengi sana yamekwisha kupita. Mambo mengi yamefanyika. Tangu ule wakati nilikuwa hapa, nilitoka hapa mwezi wa 10 mpaka kwenda kufika kwa mwezi wa 12 hivi. Mwezi wa kwanza wa pili vita ikaingia Bukavu, vita. Wapendwa, niwaambie kwamba kuniona hapa ni neema ya Mungu kabisa kabisa. Tena ikiwa vita vinaingia mahali ulipo, hata kama si wewe unalengwa, hata hauko mlengwa wewe, si wewe vinalenga, si wewe vinajia, unapasa kufikiwa na masaibu yoyote yale, unapasa kuona mambo fulani, unapasa kufikiwa na magumu fulani pale. Kwa hivyo niseme kwamba Mungu amelilinda tangu ule wakati na mpaka kufikia leo. Ninasema asante na jina la Bwana libarikiwe. Jibuni haleluya. Lile ni jambo lingine na mulisikie sana. Sipende kusema mambo mengi pale. Lakini mahali nilipo, hata watu waliokuwa wakinikaribisha pale katika mkutano walikuwa na jambo wanaolisema, mtu kuacha jamaa lake kule katika huu wakati si virahisi. Ndiyo, mnaweza kuwa kama mambo 20 katika jambo hili, lakini tu twasifu Mungu kwa neema yake, kwa upendo wake, aliyetulinda, aliyenilinda, aliyewalinda nyinyi mpaka akataka tuonane tena. Ninasema asante kwa Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha nieleze kwamba si kama mimi mwenyewe naweza kuwa nina magumu, ninaweza kupata magumu hao mahali nilipo kunaweza kuwa giza fulani, lakini jaribu liko kawaida ya wanadamu wote. Inawezekana wewe nawe ulipatwa na kitu fulani, kuna waliogonjwa, kuna waliotatizwa, na mjaribu yuko karibu na maisha ya binadamu walio wote. Lakini kuja kuwaona mngali wazima, kuja kukuta kanisa la Bwana mngali mnaendelea, kwa vyote vyovyote vile ambavyo vilitendeka, vilivyopo nisivyovijua, kwa kuwaona tu hivi ninavyowaona, nashukuru moyoni mwangu, nasema asante na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Semeni amen.
Hallelujah.
Ninawashukuru viongozi wa kanisa Mchungaji pamoja na baraza lote ambalo mnatumika kazi ya Mungu hapa, pamoja na Wakristo nyote ambao mungali na upendo ule ule. Kwa kweli mliposikia niko hapa ng'ambo, mlinialika tena kuja kuwaona. Yaani mchungaji aliposema pale alimezea neno pale aliposema kwamba ananialika tena kuja hapa. Mimi nilisikia sana sana sana. Mimi nilisikia sana alivyotaka kusema. Sasa Wakristo msikuwe mnakuwa wachanga sana watoto. Mtu anakuwa Mkristo lakini iko mtoto miaka yote, iko bebe mdogo. Mnajua kama wengi wanawoga nami sababu niligonjwa hapa. Niligonjwa hapa kwa Revera mwaka jana, niligonjwa hapa kwa Revera. Sijue kama wengi walijua hili. Ile kumwambia unaalika mami tena. Nawe aliko nawe. Iko kama kusema aukumbuke kama aligonjwa hapa. Au nyinyi hapa kwenu niwaulize, hamgonjwake hapa? Hakuna wenyewe wanagonjwake hapa kwenye hapa. Hata saa hii kuko wagonjwa hapa. Kugonjwa ni kawaida ya maisha ya mwili wa binadamu. Kugonjwa njoo yenyewe utatazamia ndani ya mtu. Kugonjwa. Ya Mungu wangu. Mungu wangu. Mnajua ile hali ni hali ya Wakristo wadogo sana, wadogo. Hey. Ikiwa mtu angali na tabia hizo ni mchanga sana, ni mchanga, mtoto mdogo. Mwaka jana kwa kweli nilipogonjwa hapa nilitumika kazi nyingi na nikasikia ninachoka, sijue tatizo liliingia humo ndani ya kuchoka huko na nikaugua. Alafu niseme hili jambo tu, kulikuja kuwa kama kubabaika katikati ya watu, lakini wakati mtu wa Mungu anapohubiri, anapotabiri, muwe mnasikiliza vizuri. Nilikuwa nimesimama pale pale nikasema, uone hivi niko mzima, nafurahisha ninyi wote, lakini ninaweza kuwa jinsi nitakuwa hapa. Mkumbuke, ninaweza kuwa jinsi nitakuwa hapa. Ninaweza kuwa ni mgeni wa pastere ule mtu wako. Nilivisemaka hapa, hamkumbuke. Anaweza kuwa ule mtu wenu. Ninaweza kuwa na jinsi nitapatwa na shida hapa. Siwezi kuwa mgeni wenu nyinyi wote. Ninaweza kuwa mgeni wa Revera. Wewe ulimuita. Yeah. Watu wadogo sana. Haha. Niliambia Revera ile wakati. Revera, si uko Revera. Uko Revera pastor. Kuwa Revera. Vile mnaonaka mtu anakuwa mwenye cheo. Kupewa cheo si jambo la mchezo, hapana. Ukisha kuwa revera, hata vyeo vya dunia. Ukisikia mwenzako mvyeo hivi vya kijeshi, mwenzako ni koloneli, usiwaze tu bali mupatie hao sababu anajuaka kuvaa teni vizuri. Anajua anachenya alifanya, anajua kusimama mbele ya moto na hata rudia nyuma. Anapaswa kuwa koloneli. Mimi nawaambia, ukiona mtu anaambiwa ni revera, revera wa kufa, mtu Mkristo anaweza kufa, anaweza kuja anakuja kukufia kwake, mtu anaweza kuja kukufia kwangu. Mtu anaweza kuja kukufia kwako. Si revera ndio mwenyewe anazikaka watu, ndio mwenyewe anaonaka maiti za watu, ndio mwenyewe anawekaka maiti ya watu ya mtu msanduku. Na kama Mkristo anatoka Kongo anakuja kufia kwako, wewe ndio mwenyewe ulimuua. Si saa inafika na kwenye aliandikiwa atakufa, na sababu ya kifo inafika, si ataendea pale kwenye Mungu alitaka. Yeah, sema amen.
Hallelujah.
Msikuwe mnakuwa wadogo. Nilimshukuru Revera sababu hakutikisika. Hakutikisika. Na yeye na mheshimiwa Apotre. Ninataka kuita bishop. Na mheshimiwa Apotre hawakutikisika. Mnajua mikono ingine yenyewe nilionaka hapa.
Reverend Gentille. Hapana mchezo na Gentille. Ninamwambia nyi wote muheshimie Gentille kabisa. Iko kilo kuzidi hata wanaume 10, wanaume 10. Wanaume 10 ni mwanamke mwenye kuwa kilo kuliko hata wanaume 10. Kweli niwaambie. Ninajua sababu ya kusema. Alikuwa anafika hivi, ananiambia maneno, nasikia ugonjwa. Saa yenyewe kwa ananiambia nasikia ugonjwa unaenda. Ugonjwa unaenda. Iko kama iko ananicheka na iko ananikaza na iko ananiambia hao. Kama unagonjwa, kama unakufa, kama unafanya hivi, unadhani kutakuwa nini? Unadhani kutakuwa nini? Unadhani mbingu zitafanya nini? Unadhani ile kulegea, ile kusema ninakufa, ile kusema nasikia ndio, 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 ndio. Ah,
Amen.
semeni amen.
Hallelujah.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Ninaanza kwa kusema hivi sababu ninakuja tena, lakini msife woga, sitakuja kugonjea hapa. Yeah, sitagonjea hapa mara hii. Niliambia Mungu ile. Kwa ajili ya hiyo wapendwa, ninashukuru Mungu kutaka tuonane tena na tuwe pamoja. Mungu aliongoza safari yangu kutoka Kongo na kufika hapa. Ninashukuru, ninasema asante na jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Nashukuru kwa ukaribisho ambao mnanikaribisha na kunialika. Na wengi wetu hapa ni watu wa nyumbani. Ninapowaona furaha inaongezeka. Nasema asante na jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana. Semeni amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Tumuinue Bwana, tumuinue Bwana, tumuinue Bwana. Hey, semeni haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na hayo, kama mnavyojua, jina langu mnanijua, nipo mmoja wa wazee kama tunavyoita mapasta katika kanisa la Selpa pale Bukavu. Napenda Mungu na watu wake. Nimekuwa mhubiri wa Injili kama vile Mungu alivyonituma, kama vile Mungu alivyoniita. Nampenda Yesu. Na hapa tunapoonana hakuna vitu vingine tutafanya, tutahubiriana neno la Mungu. Tutaweza kuombeana vile vile. Na habari za nyumbani unaweza ukaniuliza huko nje, lakini nitakwambia habari zilishaka kulibakia ujanja. Mtu anaweza kukuambia kwamba habari, hata kuambia vyote, anakuambia mwenye kweli. Anasema alikuwa mkukwambia habari kulikuwa hivi, kulikuwa hata nyinyi. Ninaweza kuwauliza mko hapa, tuko sawa kabisa, tuko wazima. Kuko vitu vimoya vyenye viko vyenye hatujui. Lakini pamoja na hayo tutafurahia, kwa maana kuonana, kushirikiana kwa ndugu kunaturudisha moyo na Mungu anatupa nguvu tunapoyainua macho. Jibuni haleluya. Mubarikiwe sana.
Amen.
Pamoja na hayo wapendwa, ni muda wa jioni, ni muda wa usiku, ni muda ambao unakuwa mfupi sana. Nitapenda kuzungumza neno juu ya kuhifadhi umoja. Kuhifadhi umoja. Kuhifadhi umoja katika kifungo cha imani. Kuhifadhi, ndivyo neno litasema. Neno kuhifadhi umoja ndicho kichwa cha maneno. Kuhifadhi umoja katika kifungo cha imani. Kuhifadhi umoja. Sijui kama Kiswahili changu kinasikika vizuri pale. Kuhifadhi umoja katika kifungo cha imani. Tufungue Biblia zetu tusome neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu katika Waefeso. Waefeso sura 4 aya ya 3 mpaka ya 6. Mtu mmoja anisaidie kusoma pale. Tutakuja kumalizia katika Injili kama alivyoandika Mathayo sura ya 16 aya ya 13 mpaka 19. Tuangalie Waefeso sura 4 aya yake ni ile ya 3 mpaka ya 6. Mtu mmoja asome kwa Biblia yoyote ile pale.
Mmoja asome kwa Biblia yote ile, tusikie nani atatusaidia kusoma.
Efeso 3.
Waefeso 4:3-6.
Mugire umwete wo gukoresha wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe, kuko mwahamagariwe ikigero kimwe cyo guhamagarwa kwanyu.
Kuna mwili mmoja na roho mmoja. Ndiyo.
Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Hariho Imana imwe ariyo Data twese, udusumba twese, uri hagati yacu twese kandi uturimo twese.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen, amen. Tumalize katika Mathayo sura 16 aya ya 13 mpaka 19. Mathayo Injili
16.
16 13 mpaka 19.
Yes. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa be ati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde?
Hey. Ndiyo.
Baramusubiza bati, bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe wo mu bahanuzi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo nde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho.
Simoni Petro akamjibu nini? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Soma, endelea, endelea.
Niendelee. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni mwene Yona wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo biguhishuriye, ahubwo ari Data wo mu ijuru.
Akamjibu nini sasa? Ndiyo.
Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanje kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarushobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen, amen. Nimesema kwamba kwa muda mfupi nitasema kuhifadhi umoja katika kifungo cha imani. Wapendwa mnanisikiliza hapa, sitakuwa na mambo mengi ya kusema sana, na mengi yanaweza yakaje, ni Roho Mtakatifu, ni mapenzi ya Mungu. Tuseme kuhifadhi umoja. Kuhifadhi ni kitu ambacho kinasikika, na labda nitoe maelezo kidogo. Kudumisha umoja. Asante. Hiyo ni Biblia nyingine ya Kiswahili kingine. Kudumisha umoja. Nilete tafsiri. Tafsiri moja ya jambo hilo ni hiyo, kudumisha umoja katika kifungo. Kifungo ni jumla. Kifungo maana sisi wa Kristo tupo watu ambao tuko katika kifungo. Tuna kitu kinatufunga, na kile kitu kinatufunga pamoja ni imani. Imani. Tuna imani moja, Mungu mmoja, Roho mmoja, pamoja na ubatizo moja. Kanisa la Kristo lote kwa ulimwengu linahifadhiwa, linafungwa katika kifungo cha imani. Tuna imani moja. Hata tunaweza kuwa na madini tofauti, makominote tofauti, madhehebu tofauti, lakini tuna imani moja. Mtu anafaa ajue hivyo. Na hilo imani haliko imani ambalo liko Kuliko nafasi ambayo hakuna kitu. Ni imani katika kanisa. Imani katika kanisa. Na hilo kanisa, nitapenda kuleta tafsiri ya neno kanisa. Kanisa ni nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza kawe ndani ya kanisa miaka mingi sana, lakini hajaelewa kanisa, hajajua kanisa ambayo yumo ndani, kanisa la Wakristo, kanisa ni nini? Semeni amen.
Amen.
Kanisa. Neno la Bwana limesema hivi: Bwana Yesu akasafiri upande wa Kaisaria ya Filipi. Hiyo nchi ya Kaisaria ni nchi ya mataifa, iko kaskazini mashariki ya Uyahudi, ni nchi ya wamataifa, ni katika ufalme wa Filipo, Mwami Filipo, baba ya Alexandre ule mwenye Isakanda mkuu mwenye alikuwa anataka kutawala dunia yote, ufalme wa Uyunani. Yesu akasafiri na wanafunzi wake kwenda kule. Alipofika kule, kuna maneno ambayo ulikuwa hauelewi au unaelewa. Wakaanza kumuuliza. Akaanza kuwauliza, je, watu wanasemaka mwana wa Adamu ni nani? Acha niseme kwamba labda ulikuwa haujui sababu za yeye kuwauliza hivyo. Hilo eneo inasema kwamba, wataalamu wanasema kwamba hilo eneo la Kaisaria ya Filipi lilikuwa eneo ambalo waliabudu miungu sana, na ilikuwa amri ya watu waliokaa hapo ya kwamba mtu akienda lile eneo, akifika lile eneo, kulikuwa eneo fulani tu la miungu mingi, atoshe viatu kwenye miguu, atembee polepole, aenda akinyenyekea hivyo hivyo, aenda akinyenyekea. Lakini Bwana Yesu yeye, kwa sababu yeye ni Mungu juu ya miungu yote, alipofika katika lile eneo, yeye hakunyenyekea. Je, angenyenyekea mbele ya miungu? Naye ni Mungu mkuu. Alikuja tu bila kutoa viatu, bila mambo mengi, na akapitia katika lile eneo mara moja. Bwana asifiwe sana.
Ahimidiwe.
Walikuwa wakishangaa pale wale watu, huyu mtu anatoka wapi ambaye hatoshi viatu, ambaye hanyenyekee hapa kwenyewe anatoshaka viatu wananyenyekea? Akapita pale. Na ilikuwa desturi ya miungu, kwenyewe wanaabudu, kwenyewe wanaweka miungu yao, kuwe taa za moto zenyewe ziko zinawaka. Lakini Bwana Yesu alipopita pale, kwa ajili ya nguvu za Mungu, zile taa za miungu zote zilififia na zikazimika, na akapita mara moja bila tatizo. Watu wakashangaa. Watu walishangaa na Bwana Yesu. Ndipo wanafunzi nao wakashangaa. Tulizani ya kwamba mzee atatuambia tutoshe viatu, atatuambia tusalimu amri, tukuje magoti tunyenyekee. Kumbe walitembea naye, lakini walikuwa hawajajua wanayetembea naye ni nani. Kumbe alikuwa ni Mungu Mwana. Mungu Mwana. Bwana asifiwe sana.
Ahimidiwe.
Ni ajabu. Inawezekana ya kwamba mtu anaweza akawe katika kanisa na akawe ni mfuasi wa Kristo, lakini hajamjua Kristo kuwa ni nani. Ndipo sasa akaanza kuwauliza, je, mbona mnashangaa? Ni kama kuambia, je, mbona mnashangaa? Watu wananitajaka kuwa ni nani? Wakaanza sema vyote ambavyo walisema na vilikuwa na sababu. Kusema wanasema wewe ni kama ni Elia. Sababu walikuwa na andiko linalosema Elia atakuja. Mbele ya ile siku kuu ya Bwana haijaja, Elia atakuja. Ataelekeza mioyo ya wababa ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee watoto wao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Wakazani kwamba, wakasema ni yeye. Wengine ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwepo na Yesu alishakuwepo. Angekuwa Yohana Mbatizaji vipi? Wengine wasema ni Yeremia. Sababu Yeremia Wakati ule wa kwenda utumwa wa Babeli, Yeremia alitoweka, hakujulikana alikokwenda. Pamoja na agano, sanduku la agano vilitoweka. Yeremia alitoweka na sanduku la agano lilitoweka, halijulikana lilikokwenda. Wakasema labda ni Yeremia. Kisha akawageukea akauliza, ninyi nani? Mnanitajaka kuwa ni nani? Wengine wote walibabaika, lakini Petro akafunuliwa ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Semeni amen. Ndipo Bwana pale pale Petro aliposema vile, Petro wakati hajasema, hajatafsiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anaitwa Simoni. Lakini pale pale Bwana Yesu akampa jina akasema, wewe ni Petro. Kwanza hii saa wewe ni Petro. Petro katika Kiyunani maana yake jiwe. Petro. Petro maana yake jiwe. Kisha akasema, na wewe ndiwe Petro, lakini juu ya mwamba huu, anasema Petro, anasema Petro katika Kiyunani, anasema Petro kwa Kiebrania, anasema yote ni kama vinasemeka namna. Akisema Petro kisha anasema Petra. Petra maana yake ni mwamba. Akasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Unaona, anasema Petro jiwe, na anasema mwamba huu. Mwamba huu aliousema haiko Petro tena, bali ni yeye mwenyewe. Akasema na wewe ndiwe Petro, lakini juu ya mwamba huu. Hivyo alikuwa akijitaja mwenyewe, nitajenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu ikifunguka haitalishinda. Yeah. Semeni amen.
Amen.
Nami nimekupa funguo. Ni hapo kanisa lilipewa mamlaka. Nami nimekupa funguo. Mtakalo lifunga duniani litafungwa mbinguni. Mtakalo lifungua litakuwa limefunguliwa. Maana yake kanisa lina mamlaka ya kufunga kitu na kufunguliwa. Ndio maana katika kanisa wakikutenga na ukienda kufungua lingine kanisa, utabeba laana. Kama hawajakusamehe, wana uwezo wa kukutoa katika mstari wa imani. Watu wengi sana hutengwa kwa makanisa mamoja na kwenda kuanza mengine makanisa. Na kwambia unakosa utakalolibeba. Mtu anatumikiaka Mungu na anakosa na anakufa nalo, na mbinguni hautaingia hata kama ulikuwa mtumishi wa Bwana. Baki kutenga, bakisimama kanisa na wanakutenga, wana amri ya kufunga kitu na kufungua. Basi ni hapa mara ya kwanza katika historia yote ya Biblia Bwana Yesu anataja neno kanisa. Jina kanisa lisikika hapa. Sasa acha nilete kidogo tafsiri ya kanisa. Kanisa ni nini? Maana ya tafsiri ya kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa katika Kiyunani wanaita eklesia. Eklesia. Maana yake eklesia ni umoja wa kundi. Ni kundi lililo pamoja la watu walioitwa kutoka majamaa, kutoka makabila, kutoka mataifa, kutoka kwa lugha, kutoka katika nchi nne za dunia, wanakusanyika wakiwa kundi moja linalokusanyika kwa lengo moja la kazi ya Mungu. Hawa ndio wanaitwa kanisa. Semeni amen. Wanaitwa kanisa hawa. Ni eklesia. Kwa tafsiri nyingine, ni kundi lililo pamoja la waamini wote wa kipindi hiki cha neema. Kipindi hiki cha neema. Acha niwaambie Kiswahili mkisikie vizuri pale. Kuna watu walizoea Kiswahili kimoja chenye kilipita zamani, wanasema kipindi, wakati wanakuambia sema anakupiga kipindi, maana yake kwa anakudanganya sana kupiga kipindi. Hapana, hapana. Kipindi ni Kiswahili safi kabisa, ni muda, ni muda.
Ni nyakati, lakini ni kipindi. Bwana anakupiga kipindi. Kipindi iko vile tu, lakini jambo lilichafuka, lakini kipindi ni muda. Mkijua ya kwamba kanisa lina vipindi 7 duniani. Kanisa lina vipindi 7. Na kuna vipindi 7 vya historia ya wokovu. Katika vile vipindi 7 vya historia ya wokovu, kipindi cha neema ni cha 6. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha bila kosa, Adamu katika bustani ya Eden. Kipindi ambacho kilikuwa bila kosa. Sijaleta miaka na vinginevyo hapo sababu muda usituache. Kipindi cha pili ni kipindi cha kuongozwa na dhamiri. Adamu nje ya Edeni walikuwa wanafanya dhambi, hawakuongozwa na Mungu. Mungu aliwaacha wakaanza kuongozwa na mawazo yao, mawazo yao wao wenyewe. Kipindi cha tatu ni kipindi cha utawala wa serikali. Kipindi cha utawala wa serikali, maana serikali Mungu ndio mwenyewe aliileta. Mwenye dhambi ataadhibiwa na mwanadamu mwingine. Maana yake mwenye maovu ataadhibiwa na mtu. Hicho kipindi Mungu alitaka watu wawaadhibu watu wengine, maana adhabu ya Mungu labda haitoshi kwa mwanadamu. Haitoshi nini? Anapoendelea kukuadhibu wewe, ikiwa wewe hauone kosa lako, unaweza kudhani Mungu ni mbaya. Lakini mwizi akiadhibiwa hapa, sisi sote na leta na Mungu tutasema angepaswa adhabu, ndiyo anapaswa adhibiwe. Kama leta ikifunga mtu mwizi hapa na Mungu naye akimkatia hukumu, hatutaona kama ni ajabu, sababu aliweka sheria ili kwamba mtu mwenye dhambi agundulike. Ndio maana wanasema serikali ni mtumishi wa Mungu, habebeye kisu bure. Ikiwa leta inakuhukumu hata kufa, hakuna makosa mbinguni. Hakuna, hakuna, hakuna. Sababu kama vile Mungu anavyoadhibu makosa, anavyoadhibu maovu, na kama na serikali navyo ndivyo inaadhibu maovu. Kama serikali haingekuwa duniani, watu wangekuwa kama vile wanyama. Aliacha hukumu ya mtu katika mikono ya mtu. Kipindi cha tatu, cha nne ni kipindi cha maagano. Kipindi cha Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Aha. Kipindi cha tano ni kipindi cha Torati au sheria wakati wa Musa. Kipindi cha sita ni kipindi cha neema, hiki ambacho tupo ndani yake. Semeni amen. Kipindi cha saba hakituangalie, ni kipindi cha ziki. Kanisa litakuwa limekwisha kuondoka duniani. Kipindi cha ziki. Kipindi cha ziki, ziki itakuwa katika dunia. Ziki itabeba wakati wa miaka 7 na kubeba kanisa. Kanisa litakuwa limeenda. Kipindi cha ziki kitakapokoma kipindi cha ziki, itawezekana kwamba kutakuwa miliki ya miaka 1000. Wako wanaua Hamas. Unajua kama Israeli hawamtambui hata huyu Yesu ambaye tuko tunamwabudu. Kuna sheria. Ukisema Yesu unapaswa ufungwe miaka fulani na utoshwe faini ya pesa. Maana Yesu mwana wa Maria na Yusufu hawamtambue. Hawatambue Masia huyu. Wanatambua mwingine Masia ambaye atakuja. Ni vile. Basi Israeli mpaka leo si kanisa, ni taifa la Mungu, ni taifa. Mbarikiwe sana. Pamoja na hayo sasa, sisi Wakristo wote kwa jumla wa kipindi cha neema ndio kanisa. Na hilo kanisa niliwaambia nini? Ni watu waliotolewa katika makabila na lugha na jamaa na nchi na nafasi na watoke kule waje kwa Mungu Baba kujenga kanisa la Bwana. Yes, semeni amen. Kwa hiyo mwache niwaambie wapendwa, nikiingilia jambo la kwanza tu, Ikiwa kanisa la Bwana linatafuta ukabila, ikiwa ukabila unapatikana ndani ya kanisa la Bwana, kanisa linaharibika. Ujamaa, makanisa mengi yanaharibiwa na ujamaa. Makanisa yako yanaharibika kwa kujengwa kwa misingi ya ujamaa. Hai Wakristo, mnisikie nyote walio hapa. Hili kanisa ni wa fulani ndio wenyewe wanatawala. Na ni ajabu sana, kuko watu kwa siku ya leo, yeye ndio bishop, mke wake ndio ofisa wake, mtoto wao wa kwanza ndiye mwandishi, ndiye sekretari wa nani, mtoto wa dada yake mwipo yake ndiye mchunga hazina, na mwingine ndiye fulani, na unakuta wanajieleza. Sasa wengine wa makabila mengine, majamaa mengine waje wakae humo hivi. Somo ya kwanza ya kuharibu mambo ya Mungu ni hii. Kanisa si jamaa, kanisa si Israeli, kanisa si taifa, bali ni umoja wa Wakristo wote wa kipindi cha neema. Yes, semeni amen. Mubarikiwe sana na Bwana Yesu. Ni umoja, umoja wa Wakristo wa kipindi hiki cha neema ndio kanisa. Kwa tafsiri nyingine, kuna makanisa katika hilo kanisa la kipindi cha neema. Kuna makanisa mengine. Kuna kanisa lingine linaloitwa jengo la kidini, kanisa la mahali. Jengo la kidini. Kumrazi, jengo la kidini. Jengo la kidini ni vile ile kanisa yenu inaitwa, hii kanisa yenu jinsi inaitwa jengo la kidini. Unaweza ukawe humu. Kanisa linaitwaje hili? Kanisa la, unaweza ukawe haya, lakini mtoshe kitu kimoja humo ndani. Unaweza ukawe katika kanisa la Kristo ulimwenguni, lakini hauko katika kanisa kamili. Hilo mnaliita la Kristo, lakini mtu anaweza kuwa katika hili mnaloliita la Kristo. Nilete tafsiri kamili. Niseme dini moja hapa ambayo linasikika nje ya kanisa la Kristo. Ni gani? Moja dini hapa hivi. Kuna makanisa Calvary. Unaweza ukawe ndani ya kanisa la Calvary, lakini haujawa ndani ya kanisa la Kristo. Kweli kabisa. Na tena niwaambie, unaweza ukawe hata kiongozi wa kanisa, kiongozi, lakini haukuwake ndani ya kanisa. Unakuwaka kuwaka mu vitu vingine vyako uko kama mfanya biashara. Na Mungu akuhurumie sana. Uko kama mfanya biashara. Yesu Mwokozi wangu. Kanisa la kidini, jengo la kidini. Kuko lingine kanisa la pili nje ya hilo kanisa la Wakristo wote wa kipindi cha neema, linaitwa kanisa la mahali, eglise locale, kanisa la mahali fulani. Ni dini moja, ni hao watu wako wa Calvary, lakini kuna kanisa lilikuwa Mwiki na kanisa lingine liko Githurai, lakini wa Calvary. Hilo ni kanisa nalo linahesabiwa kuwa ni kanisa. Pamoja na haya, katika haya yote makanisa, tuangalie ukamilifu wa kanisa. Ukamilifu wa kanisa. Ukamilifu wa kanisa ni nini? Ni kanisa linaloitwa jengo la moyoni mwa mtu. Jengo la moyoni mwa mtu. Maana yake wakati tunamwamini Kristo tuna jengo. Maana yake kila mtu ni kanisa. Kila mtu ni kanisa. Uliache nunguniko utapata nguvu yake. Kila mtu awe safi katika kanisa lake. Kila mtu awe safi katika kanisa lake. Ndio vile mwimbaji aliimba. Kanisa lako ni nini? Kanisa liko moyoni mwako. Wewe ni kanisa, mimi ni kanisa, yeye ni kanisa, yule ni kanisa, sote ni kanisa. Kila mtu ni kanisa. Ana kanisa lililo moyoni mwake. Kanisa hilo linajengwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema Bwana Yesu akasema, mtu akiamini Baba nitakuja kwake, mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakaa ndani yake. Yeah, semeni amen. Tutakaa ndani yake, tutakaa ndani ya huyu mtu. Wapendwa, ninataka kuonyesha jambo moja hapa, nisiende mbali sana. Kanisa lilo kanisa la moyoni. Utaliangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya ya 16, kanisa la moyoni. Tusome pale kwanza, kanisa la moyoni. Nitakuja kuingia nimalizie. Kanisa la moyoni. Tusome pale kwanza, kanisa lililo moyoni mwetu. Kanisa la moyoni. Sura ya 3 aya 16 Wakorintho wa kwanza. Aya 16.
16. Haya.
3:16 Wakorintho wa kwanza. 16 mpaka 17 na kuendelea. Unaweza endelea mbele kidogo.
Ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana,
Hamjui ya kwamba mko hekalu la Mungu
kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe?
na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu?
Umuntu utsemba urusengero rw'Imana,
Mtu atakaye haribu hekalu la Bwana,
Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera,
Mungu naye atamharibu mtu yule. Ambao ni nini?
kandi urwo rusengero ni mwe.
Acha vile, acha vile. Hiyo kanisa ni nini? Mbarikiwe Bwana.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Tufanye hivi.
Hallelujah.
Yeah!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana Roho wa Bwana anakaa kati yenu. Na yeye atakayeharibu hekalo hilo, Bwana atamharibu yule. Amen.
Amen.
Hilo hekalo linalosemwa pale ni mwili wetu. Mwili wetu ni hekalo. Tuhesabie sasa. Ninaonyesha hekalo la kwanza ni waamini, ni umoja na ushirika wa waamini wote wa kipindi cha neema. Kanisa la pili linaweza likawe ni jengo la kidini, community, jengo la kidini ni kanisa, linaitwa kanisa. Kanisa la tatu linaweza likawe ni kanisa la mahali, kanisa la mahali kama la mahali ya dini inaweza kawa moja, lakini kanisa la pale. Lakini kanisa la nne ni kanisa la rohoni. Lakini nionyeshe kwamba kitu nilichokuwa nataka kuonyesha hapa, hili kanisa la moyoni lipo katika wale watu walioitwa wa kipindi chote cha wakati wa neema, Wakristo walioitwa kutoka katika makabila na majamaa. Mwache niwaambie wapendwa, Mungu anapomuita mtu ana vitu anamkataza kumuita. Anakuita kutoka wapi? Mungu alipomuita Ibrahimu anamwambia toka katika jamaa lako, uache makwenu, ukuje kwangu, nami nitakufanya kuwa baraka.
Kweli.
Yes, semeni amen.
Amen.
Ikiwa mtu aliitwa lakini hajaacha kwao, hajaacha makwao, maana yake hajakubali mwito wa Mungu. Mpendwa unayenisikiliza hapa, uitwe ukubali mwito wa Mungu. Kama uache kwenu.
Kweli.
Uache kwenu. Mnajua tatizo, Ibrahimu alipoitwa na Mungu vile hakusikia vizuri. Ibrahimu hakutii mwito. Akakuja na baba yake Ibrahimu na nani na Tera. Baba yake Tera alikuwa anaabudu miungu, akamleta. Mungu anamwambia toka, uache, uache, uache. Wapendwa, vimoja vitu vyenyewe viko vinatutatiza ni vile vitu tuliambiwa tuviache. Watu waliambiwa waache majamaa, waache. Ni nini? Haijasema kwamba ukorogane na jamaa lako ulitupe. Haijasema vile. Lakini inasema uache mila, uache mila za ukabila. Vitu vyenyewe mlikuwa mhali wa zamani uviache. Uache hali zenu za kale. Maana tunapookolewa, tunaokolewa kutoka katika mila.
Mambo ya utu wa kale. Na haya maneno niliyasema siku nyingine pale. Katika vitu vinavyotuuzi ni hali za ukabila, za ujamaa. Mtu mmoja anaweza kumfanyizia mwingine kitu mukanisa. Aseme unashituka. Aseme vile alikufanyizia usishituke. Aseme ni mtu wa kabila fulani, unakosa kujua kama ni njoo vile wanakuwaka. Aseme Kenya anakutendea ni kitu fulani, ngo neza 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 ngoni. Yesu wangu. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbinguni. Tufanye. Asifiwe. Asifiwe. Musikie huku. Munisamee, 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 munisamee.
Ehe.
Mimi Mungu aliniambia wakati niko nahubiri niwe nasema kila kitu katika jina lake. Kukisema bafuna ile kama kutakuwa nini kikubwa.
Kwe.
Semeni amen.
Amen.
Wanyamulenge ni kabila, ni taifa moja, taifa, mko taifa kwa sasa. Sababu mna makabila, mna makabila, makabila. Kuna bafulani, kuna bafulani, kuna wajishi, kuna wasita, kuna sasa wakati mtu atafanyia mtu kitu. Asema huku nashangaa. Ngo uyobewe kwa abasita.
Abasi.
Ngo Kenya anakutumikia ni karakteri ya basita neza neza. Ngo ni umusitaga. Usikose kujua kama ni umusita cyangwa ni umunyabyinshi. Asakera kufanya ni kinyabyinshi sawa sawa. Tena hao msinzia. Sasa unakosa basi Mkristo anafanana wale vipi? Anafanana wale vipi? Angala anafanya kile, angala anafanya kile. Kama tuamini Yesu, kama hatufiche dhambi, tutafika. Tupe Bwana sifa. Bwana asifiwe. Usikie huku, maana yake ni watu waliotolewa katika ukabila. Hawafananake Wanyabyinshi wa asili tena wa. Na mtu mmoja aliniambia, asa Wanyabyinshi banakuwaka wasemaji sana, wasemaji. Wasemaji wa ajabu. Tena kitu cha pili, wanajisikia ni wao ibiremwa, kiremwa.
Ibiremwa.
Abandi bose.
Abandi si ibiremwa.
Abandi si ibiremwa, ni kibindi bintu. Lakini mnisamehe, ni neno tu watu walisema hivyo. Si ni kweli?
Yes.
Eske Banyabishi walisemaka vile? Balienda shauri baseme vile.
Hapana.
Watu wanawekaka wengine hako madosi. Lakini hata hivyo, lakini hata hivyo, labda waliwaangalia. Ngwa makuta. Unajua sema unawayua. Aseme unawayubiwe. Kenya la kufanyia ni yeye. Amen.
Amen.
Kama tuamini Yesu, kama hatufiche
Kama tufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika motoni pa mbinguni.
kama tutafika. Asifiwe sana. Ni kanisa. Kwa ajili ya hiyo tunapokusanyika tukiwa makabila, mataifa na lugha na jamaa na tabia mbalimbali, Mungu ana kitu anataka. Katika hilo kanisa mnakutana matajiri na masikini, waliosoma na hawakusoma, milango mifupi. Mko na milango mifupi. Milango mifupi. Mungu mnasikia? Watu wenyewe walijiingiza mu wengine. Hawakukua wao, wakaona tujitafutie jina tuwe. Lakini katika Kristo hamna Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala mtu huru. Sema amina. Tukaribu ya kufika na kuona mtoni.
Hakuona mtoni Mungu atalala.
Mungu atatupa na Shaddai.
Shaddai.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo tuseme nini basi? Makanisa yako yanaharibika. Watu wako wanakuwa mkanisa, wanakuwa ndani ya kanisa, lakini mioyo haiko pamoja. Niko mtuvitu na twengine tuvitu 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 twenye hatujui tuko amu, wanacheza kinimba pamoja, wakisha kwenda aseme lakini gicha wewe mwenyewe ulimuona kenye kilikuwa, lakini hizi siku iko namna gani gicha? Tulikuwa tunacheza na mtu kinimba hapa, sasa hivi anakuwa gicha mtaalamu. Gicha hivi.
Giche. Kweli. Kweli.
Hey, watu wiko wanakuwa mkaza, lakini mioyo haiko pamoja.
Kabisa.
Wanakunywa meza ya Bwana na hawako pamoja. Mwache niwaambie, kama tuko tunakunywa moto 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 moto, tunakula hatari. Vitu hivi vyetu tunafanya ndio vitatuhukumu. Leme kidorias nina meloza mwaketerani.
Ela madegaya. Halongo ya khanma. Mwatale barida.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Bwana ninalolipenda sana, kanisa la Kristo ulimwenguni, nitawatakia umoja hapa mlipo.
Eh.
Amen.
Amen.
Umoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Vitu vyetu viwe na umoja. Kanisa la mwanzoni, kanisa la mwanzoni lilikuwa na uwezo sababu walikuwa na umoja.
Mm. Mm.
Vitu vyote pamoja, walichangia vitu vyote pamoja.
Mm.
Hakukukuwa masikini, maana vitu vyote vilikuwa pamoja. Walichangia vyao, walichangia nia moja, walikuwa pamoja kwa moyo mmoja. Mshirikiane kama mitume. Ya, semeni amen.
Hallelujah.
Muhifadhi umoja, muhifadhi umoja, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Atukuzwe.
Yesu Mwokozi wangu, Yesu Mwokozi wangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atukuzwe Baba.
Tukaribu ya kufika na kuona mtoto
Nakuona mteule Mungu anatupa raha na kutustarehesha daima
tatupa na kutostarehesha daima. Hapa kuna neno hapa. Kuna neno linalosema ushirika ule ni ushirika utatafutwa kati ya mtu na mtu na mtu na Mungu wake. Ya. Semeni amen. Sasa Yesu katika mahitaji aliyokuwa akiwa wakati wa kutoka duniani, aliomba hakuombea wape chakula, wape magari, wape maji, hakuomba hivi. Aliomba Bwana ufanye kuwa na umoja, uwape umoja kama vile mimi na wewe tulivyo wamoja, ili ulimwengu utambue kwamba mimi wewe ulinituma. Umoja, ili dunia ifahamu kwamba wao ni watumishi wanafunzi.
kabisa.
Umoja ndicho kitu kinatujulisha duniani. Tuna umoja, tuna ushirikiano, hatukatike vipande vipande, tukatike sehemu sehemu. Wapendwa mnanisikiliza, mimi mara nyingine niliachaka vitu vya kutabiri tabiri hadharani. Sababu nilijua watu waligonjwa kinywa. Tena watu wanaanza tafuta neno kumtu, watafute neno kwa mtu.
Mm.
Aho.
Hey, waone jinsi watakushitaki makosa, uingie katika uwasiwasi. Lakini watu watafute umoja. Kwa maana dunia tunayoenda ndani yake haiko dunia ambayo itashinda watu ambao hawana umoja. Umoja. Tuseme nini? Umoja huo unahitajika kati yetu na Mungu na kati yetu sisi kwa sisi. Tuache ukabila, tuache chuki na fitina, tuache ubinafsi ili tuunganike kuwa na kitu kimoja. Umoja ni nguzo ya kanisa. Kusema kanisa lijengwe ni sharti liwe katika umoja na kuelewana. Neno kubwa la kanisa ni umoja. Pamoja na hayo sasa, katika hili jambo umoja linapaswa kuonekana pia katika maisha yetu ya kawaida ya jamaa zetu. Bibi na bwana wanapaswa wawe na umoja. Hapana upendo. Umoja. Umoja unasema nini? Ni ushirikiano wa kuchangia mawazo, fikra na vitendo. Kwa kukosa umoja, tendo la matengano, kosa la kutengana ni kosa Ya kibinadamu kama kawaida, lakini kisaikolojia linaharibu mwenendo wa akili mpaka madivorce zinafanyika hata katika majamaa bibi kwa sababu ya kukosa umoja. Mtu iko nao hivi hashirikiane na vitu vyake ni vitu vyake na vya bibi ni vya bibi, wanakaa lakini hawako pamoja kwa umoja. Jambo la mwisho, katika umoja ndimo ambapo Mungu anaamuru baraka zake. Zaburi ya 113, 133 aya ya kwanza mpaka ya 4. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kama mafuta yaliyomwagika kwenye kichwa cha Haruni kushuka mpaka pindo za goti, ndevu zake hata pindo za goti. Ni kama umande kwenye milima ya Hermoni ushukao kuteremkia milima ya Sayuni. Naam, hapa ndipo Bwana aliamuru baraka na uzima wa milele. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika umoja ndimo mna miongozo ya baraka. Ikiwa mnaona mnatawaliwa, ikiwa mnaona Mungu hasemi nanyi, ikiwa mnaona hamuji, maana yake umoja upo. Umoja ukikosa katika nyumba mnakosa baraka, katika kanisa mnakosa baraka, katika taifa mnakosa baraka. Matengano hata kikabila katika makabila yetu na katika nchi, matengano yanatofautisha watu, yanaleta bibi na bwana kutengana na mtoto na mzazi wake kutengana. Hivi kuna wazazi na watoto wanasema. Nirudie tena, nisema kitu kamoja siku nyingine nikasema wakazana na mama bukwe yao hawasemi rumoja. Hao wanani nao pia watoto na wazazi hawasemi rumoja, wabibi na bwana hawasemi umoja. Huyu bibi alimwacha bwana hapa Afrika akajiendea. Tumuombee, uniombee nikute bibi. Ninapoomba mimi sipendi kuchonganisha. Naona bibi ana mabwana wengine huko. Sasa sipendi kukwambia. Je, ni bibi na bwana au vipi? Walikosa nini? Walikosa umoja. Ndio maana tatizo liliingia, wakatengana. Walikosa kuwa na umoja wa ushirikiano. Pasipo umoja kuna kuwa upungufu mkubwa sana. Kama nini? Mpaka pale umoja unapovunjika, matengano yanatokea na udhaifu unaingia na uadui unakuja. Uadui unakuja ikiwa matengano yana, kwa sababu kuna sababu zenye kuwatenganisha. Wapendwa mnayenisikiliza, tuhifadhi umoja, tutafute tafute jinsi tutaumbaumba, tuhifadhi umoja katika kifungo cha imani. Mimi ninawaambia kwamba sipendaki kutawitawi tena hadharani, lakini ikiwa ninaelekea huku hivi, sikosake kujua hata kutakuja kitu kinajificha aje, mpaka nitajua niko naona kuko hivi. Niko naona kuko hivi, japo sitaelewa sana, lakini kuko hivi. Wapendwa, kama mmesikia sana, kama mmeelewa sana, na kama mmesikia ili jambo silieleze kwa kirefu na siseme sana, na labda sijalisema kwa ufasaha mkubwa sana, lakini tuhifadhi umoja katika majamaa, katika makanisa, katika nchi, katika makabila yetu. Tuhifadhi umoja, maana umoja ukitoka utengano unaingia na udhaifu unaingia. Kanisa la Bwana, Mungu awabariki kwa neno lake. Amen.